Saratani ni tatizo la kukosekana kwa mpangilio wa ukuaji wa seli mbalimbali ndani ya mwili. Kukosekana kwa udhibiti wa ukuaji wa seli hizo mwilini husababisha kuwa na uvimbe na wakati mwingine huingiliana na shughuli mbalimbali za mwili. Ukuaji wa seli hizo mwilini unaweza kuingiliana na shughuli za mwili na kusababisha matatizo mbalimbali ya kiafya. Karafuu ni vipande vya maua kutoka kwenye mti wa mkarafuu. Mara nyingi karafuu hutumika kama kiungo, kuongeza ladha ya chakula, pia hutumiwa kama manukato kwenye bidhaa mbalimbali kama vile dawa za meno, sabuni na vipodozi. Karafuu ina virutubisho vingi mbalimbali muhimu kwa afya ya binadamu. Ulaji wa karafuu unasaidia kutibu magonjwa mbalimbali kama vile mafua, kikohozi, maumivu ya kichwa na kadhalika. Pia tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa karafuu ina virutubisho muhimu kwa mwili vinavyosaidia kuukinga mwili dhidi ya saratani. Utafiti mmoja maabara uligundua kuwa virutubisho kwenye karafuu vinasaidia kuzuia ukuaji wa seli za saratani na kuziua seli za saratani mwilini. Pia utafiti mwingine uligundua kuwa mafuta halisi ya karafuu yana uwezo wa kuziua takriban 80% ya seli za saratani kwenye koo la chakula. Utafiti mwingine ukafanikiwa kugundua kuwa kuna kirutubisho cha eugenol kwenye karafuu ambacho kimeonekana kuwa na uwezo wa kuua seli za saratani ya shingo ya kizazi kwa mwanamke. Virutubisho kama vile eugenol kwenye karafuu ni hatari vikitumiwa kwa wingi, na mafuta ya karafuu vikitumiwa kwa wingi vinaweza kuleta madhara kwenye ini hasa kwa watoto wadogo. Kwa sababu hiyo, unashauriwa kutumia karafuu kwa kiasi kidogo tu, na ni muhimu kwa kuchanganya na vyakula au vinywaji vingine kuliko kula sana karafuu yenyewe.
Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.